Kama ilivyo kawaida, tuko katika kambi yetu ya upasuaji wa migongo vibiongo. Tumekuwa tukiifanya hii tangu mwaka 2017 tulianza mafunzo, lakini tumekwenda zaidi mpaka sasa hivi tumefanya kambi zaidi ya tatu. Na nia na madhumuni ya kambi hii ni kwa ajili ya kuongeza ujuzi kwa madaktari wetu wa Tanzania ili waweze kuwa na ufanisi na uwezo wa kufanya operesheni hizi na wagonjwa wakitoka wakiwa salama, lakini pia na kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao siku za nyuma walikuwa hawapati matibabu haya au ilikuwa pasa kwenda nje ya nchi kupata matibabu haya. Na mpaka sasa madaktari wanne wamepata mafunzo haya, japokuwa katika taasisi yetu tuna madaktari zaidi ya 10 ambao wanaweza kufanya operesheni hizi. Lakini tunapofanya kambi kama hii tunajaribu kuongeza elimu, kwa sababu usiposhirikiana na watu wengine huwezi kujua wenzako wamefikia hatua gani na wanafanya vipi kazi hizi ngumu kwa urahisi zaidi. Na hili zoezi ambalo tunalifanya hapa ni zoezi ambalo ndilo linalowasaidia wataalamu wetu waweze kuwa na ujuzi huo na kuweza kutoa katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo bado tunatekeleza mission na vision ya taasisi hii kutokana na sheria ya Bunge ilivyoundwa inachotaka tufanye. Kwa hiyo bado ni tunatoa wito kwamba ukimuona mtoto anasimama kiupande upande, au unaweza ukamwangalia kiinama, ukiona mgongo wake unatengeneza nundu upande mmoja, hii ni dalili ya kuwa na kibiongo. Au ambewa begi amekaa kiupande upande hivi, wale inabidi kuwaleta hospitali mapema wapatiwe uchunguzi, walete kwa wataalamu wetu waweze kuwaona na wanaweza wakasaidia mtoto asifikie hatua ya kuhitaji operation.
Programu ilianza kwa kufundisha wataalamu wetu hapa MOI kwa njia ya mtandao. Ikaja awamu ya pili ambayo sasa wanakuja kufundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo kwa vitendo tumeshafanya upasuaji mara tatu, hii ni mara ya tatu, na wiki hii tunatarajia kufanya wagonjwa 10. Na lengo letu sisi ni kwamba hii program itakuja kuwa ni program ya kufundishia wanafunzi wote wanaotaka kujifunza ubobezi kwenye chuo cha COSECSA. COSECSA inahusisha nchi 15 kuanzia Ethiopia mpaka Namibia. Kwa hiyo mtaelewa kabisa kwamba ni kanda ipi ya Afrika ambayo itakuwa imefaidi kwenye hii program. Na vile vile tunafanya hivi kuiwezesha taasisi yetu kuwa ndio kiini cha kuanzisha hii teknolojia mpya ya upasuaji wa watoto na watu wazima wenye ugonjwa wa kibiongo.
Ni jambo la kufurahisha kwamba unapokuwa unapata mafunzo kwenye wagonjwa ambao utawatibu siku zote, kwanza inakuwa ni rahisi, lakini inakupa kujiamini kwa hali ya juu kama unafundishiwa kwa wagonjwa wako. Na kwa namna moja au nyingine inasaidia kuipunguzia serikali gharama za kumpeleka mtu kuamini kujifunza Italy kwa wagonjwa ambao inawezekana kwa namna moja hutakaa watibu siku zote. Kwa hiyo ni program ambayo nafikiri ni program nzuri, inaweka msingi mzuri kwa sababu unafundishiwa kwenye wagonjwa ambao utaendelea kuwatibu siku zote.
We are implementing a program to improve, to correct the spine deformities in children and to have a sustainable program that the local surgeons will do in the future without having any problem and with the maximum safety for the patients. We did a lot of surgeries, and the doctors, one neurosurgeon and one orthopedic surgeon, they are more and more involved in the practice and in the surgeries, and the improvement is clear for the pre and the post-operative management for the children. Hopefully, the program in Tanzania will be a model and will be a template for how to implement complex surgeries in the COSECSA region. And hopefully this program will be promoted in the near future to be part of the training program for the residents who are in the orthopedic and neuro program in the COSECSA region.